Narudi.
Watu tusalimiane kwanza. Huwezi jua labda kuna chochote kibaya kimenikuta labda.
Wenzangu wanapewa wanaume, mimi napewa matatizo walai.
Pokea kwanza. Kwa matakataka pokea kwanza.
Nani apokee? Hilo fuko la lambo nani apokee?
Kwani kuna ugomvi mke wangu kuulizana?
Nauliza nani apokee hilo fuko la lambo? Na hapa kwangu leo hauwezi kuingia asirani. Naona ushanizoea sasa eh?
Mama yangu, mtume roho yangu. Sasa nikaishi wapi mpenzi wangu?
Hivi mume wangu kila siku wewe kulala nje ya ndoa yetu. Kila siku narudi nyumbani asubuhi. Angalia sasa ngapi sasa hizi?
Si kazi, lakini kazi zangu mimi zote nazifanya usiku. Shughuli zangu hiyo najua, shughuli zangu naanza katika usiku, asubuhi ndo narudi. Ndo shughuli zangu.
Wewe usiku una kazi ya kuosha maiti? Eh, wanaume wenzako wote kazi wanafanya asubuhi, saa 2 mtu anaanza kazini, saa 12 mtu anaanza kazini, saa 2 usiku yuko nyumbani na mke wake amepumzika na familia zake, anaangalia Osmani. Wewe saa hizi mume wangu narudia mimi asubuhi saa 2 ulikuwa unaosha maiti usiku mzima.
Mwanamke jamani anagubu. Huyu mwanamke jamani anagubu, huyu mwanamke anagubu afu una hata huruma. Bado nipokee mumeo, nimechoka, nimetoka kazini kwa raha zangu. Bwana usiku kucha niko kazini. Unipokee na mimi nipate burudani, unaanza kuniwakia. Huyu mwanamke wa wapi? Wewe umefundwa eh? Kwani wewe una wazazi wewe kweli wewe umeolewa kweli wewe? Mbona kwa mtemi mtemi mwanamke wa aina gani wewe? Hebu shikaga huko. Mimi locholocho.
Oh.
Milocholocho hiyo. Wewe naye hebu nipisheke kwanza.
Sawa mume wangu, kwa vitu ulivyoletea leo, hata kesho kilala huko huko nenda kalale.
Sasa je. Na mihela ni modi nenda kufanya mihela ndani. Umeona kaka?
Yaani mume wangu mimi nakupendea hapo. Sasa mimi napenda mambo ya sausage namna hii.
Sasa je.
Napenda mume wangu sasa kesho. Wala kama umekuja na shilingi ngapi? Mbona kama sijaona hela?
Shika kwanza na hii. Mwanao unijue vizuri.
Wow.
Umeona mesha hii?
Yaani mume wangu nakupendea hapo.
Sasa.
Yaani kwenye swala la hela, mimi hata ukitaka kujitoa roho yako jitoe.
Hey.
Yaani kesho mume wangu, njoo tu, yaani hata ukija kesho kutwa. Hata yaani ukilala huko hata siku mbili lakini uje na hela.
Haya basi nipe kwanza maji ya kunywa, nataka nitoke sasa. Nipe kwanza maji ya kunywa. Wanawake kwa nike kwanza maji ya kunywa nataka nichomoke tena. Wanawake kwa hela hawa. Lakini mimi nimelala huko huko sasa. Kwa kweli mliwaza hela tu. Kitu Okay.
Yaani nakwambiaje mume wangu? Yaani kwa hela ulionipa, hata sasa hivi kutaka kurudi huko huko, rudi tu, ni wala tu uniletee hela. Unarudi huko huko au unapumzika kidogo?
Alhamdulillah. We nipumzike tena naenda kusaka hela.
Ndio kusaka hela eh?
Ndio maana yake. Nichumu kwanza kabla sijaondoka.
Basi mume wangu, kazi njema.
Okay.
Nakuomba urudi na hela. Yaani mimi ukija na hela tugombani.
Baba usijali.
Ila ukija na tumbo lako utafikiri unataka kukula mandazi ya Mama Amina, nitakutimua kama samaki.
Usijali. Ni hela ipo.
Haya, kwa heri.
Okay. Geti limefungwa loko.
Na nili mlango nimerudishia tu.
Okay. Basi ndio hivyo, usiwe na wivu. Mimi hata nikirudi saa 6 saa ngapi saa mchana na nini. Kazi yangu mimi za usiku, sio na wivu.
Yaani
Hapo kikubwa ni hela tu na mipochopocho.
nakwambiaje mume wangu? Yaani umeona kama mfano kwa mfano lakini nasema kama kesho au baadaye ukirudi na 500,000. Yaani huyo ulionaye hata akikwambia ukae mwezi mzima, wewe kaa hata mwezi. Au ukipata kama milioni 2, hata ukikaa mwaka mzima kaa.
Nilionaye nani? Na mimi moyo wangu uko kwako. Yeah. Okay basi no problem.
Basi mume wangu hakikisha na kuahidi. Kalala tena kesho uje na hela, sawa eh?
Sema nenda kazini tena uje na hela nikalale wapi na wewe?
Nenda kazini. Kumbe unaenda kazini.
Umeona mimi unaona mimi mzinzi.
Mna mume wangu wivu lazima. Haya, kazi njema baba.
Nyie kwa hela nyie. Okay, no problem. Nyie kwa hela nyie.
Sasa ndo narudi sasa na.